Ni Usamaria unaomfikia muhitaji. Tunaposoma Zaburi ya 69 stanza ya 3, anasema hivi: walionewa watakapoona watafurahi. Hapa kuna kazi. Walionewa watakapoona watafurahi. Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafunga kwake. Wapendwa, ndio sura hiyo ya wanandoa wahitaji wanaomtafuta Mungu. Ndiyo sura hiyo ya wale watakaofunguliwa kupokea leo, wahitaji wanaomtafuta Mungu. Ndiyo sura hiyo ya wanakipaimara, wahitaji wanaomtafuta Mungu, na wanamfikia Mungu huyu katika utaratibu huo. Uwepo wa Mungu wetu kwetu umo ndani ya amri kuu. Basi Usamaria huu nionekane kwa undani wa amri kuu ambayo hapa tumesikia huyu wakili akiuliza swali katika Injili, lakini alikuwa na ufahamu. Israeli wana sheria zao nyingi 613, na mwanasheria yeyote kuweza kutambulika kuwa ni mwanasheria alikuwa ni awe na ufahamu wa sheria hizo. Kwa hivyo alipoenda kwa Kristo kumuuliza ni amri gani iliyo kuu kuliko zote, alikuwa akimjaribu. Ufahamu alikuwa nao, lakini alikuwa akimjaribu. Na huko nyuma katika mwinjilisti Mathayo sura ya 22 35 hadi 40 tunasikia maneno haya: Mwalimu, amri ipi ni kubwa kuliko zote katika sheria? Naye akamwambia, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri kuu tena ya kwanza. Na ya pili ni sawa na hiyo, umpende mwenzako kama unajipenda mwenyewe. Sheria yote na manabii hutegemea amri hizo mbili. Tunarudi pale kwa mimi kupendwa na Mungu na wewe kupendwa na Mungu na sisi kupendwa na Mungu. Kwa hivyo anapouliza swala hili zima la utaratibu huu, Kristo mwenyewe ameeleza amri hii, hasa tunaposoma Marko 12:28 hadi 31. Hizi amri, hii ya amri kuu ameipa jina, anaita amri ya kwanza, na hiyo ndiyo amri ya kwanza. Tunaposoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 5, imewekwa katika code inaitwa Shema Israel, sikia e Israeli. Na huo ni mwongozo wa maisha. Bado amri hii inaitwa the golden rule, the golden commandment. Wapendwa, hebu tuisikilize sauti ya Mungu wetu anayezungumza nasi, anayetukumbusha leo kwamba tuna ajenda ya kumtafuta, kwamba tuna ajenda ya kumuona, kwamba tuna ajenda ya kumpokea, kwamba tuna ajenda ya kuwa naye. Sherehe ya familia hii ya Mtakatifu Patrisi iwe ni kigezo maalumu cha furaha inayotuelekeza kumuona huyu Mungu wetu, kwamba we should be happy. Mtakatifu Paulo anasema rejoice in the Lord always. Once again I say rejoice. Furahini katika Bwana kila siku. Tena nasema furahini. Waraka wake kwa Wafilipi. Lakini furaha hiyo inahitaji our own experience. Furaha hiyo inahitaji ufahamu wetu. Furaha hiyo inahitaji mapokezi yetu. Furaha hiyo inahitaji kukutana kwetu na Mungu wetu. Jamani, unapokutana na unayempenda, unapokutana na anayekupenda, inakuwa ni furaha. Inaweza kuwa kuna barriers. Niliwaambia siku nyingine, nilialikwa hapa, nikawa nawaambia Haya, mimi Father ya nikaalikwa kwenda Ujerumani mwanangu, Ujerumani kabisa. Mugiriama anaingia ndege mwanangu. Ji mpaka Ujerumani, imagine. Kabisa akia mama. Nilipofika kule tulikuwa mimi na fadha mwingine, sitamsema ni nani. But askofu aliyenipadrisha mimi, Askofu John Jenga, alitupa nafasi hiyo. Na tukifika pale, vile mnavyoniangalia, hiyo story sitamaliza. Tukifika pale basi mzungu yuko pale mwanangu, anatafuta Mgiriama huyu. Hajui Kizungu na mimi sijui Kijerumani. Yuko pale na karatasi imeandikwa Reverend Harrison Ye. Hawakuandika ya ye. Ukienda uzunguni jina lilitamkwa Kizungu mwanangu. Giriama wako naacha huko Kaloleni huko. Haya nayo pia mnayashika nyinyi. Haya. Sasa nikiwa pale, mzungu akaja akang'ang'ana mpaka akaona nimevaa kola, niko pale, akaona anaweza kuwa huyu. Akanifanyia hivi. Akang'ang'ana mpaka neno likatoka. Akasema, "Are you ye?" Nikasema basi nitamuonyesha hata mimi Mugiriama anajua Kizungu. Are you ye? Ye ye. That joy. Wapendwa, you must have the substance that should trigger your joy. Nafasi hiyo. Na nafasi hii ni nafasi hii ya kukutana na Mungu wetu. Na nashukuru ile kanisa Katoliki. Mimi silitoki ile mwanangu. Sitoki kabisa. Niende wapi bwana? Itakuwa kama Petro, John chapter 6, una maneno ya uzima wa milele. Niende haya, ingekuwa si kwa ile kanisa Katoliki, ningeenda Ujerumani Mgiriama mimi. Ala. Hata juzi mwezi wa 5 nilikuwa Dar es Salaam na nikafundishwa salamu kule. Fundishwa salamu. Watu hawasalimiani hivi hivi. Salamu njema tu. Kristo tumaini letu. Tumaini letu Kristo. Alafu mwisho unaulizwa, unaweza kwema, unajibu kwema. Sasa wale kina mama ndio walinisalimia nikasikia temperature zimeenda 400. Kwema, mama anasema kwema baba. Acha nijaribu na nyinyi leo kina mama, kwema. Hapo hapo. Furaha yetu. Na ndio sababu wapendwa, tutakapotambua uwepo wa huyu Mungu, tutakapogundua uzuri wa huyu Mungu, tutakapogundua utaratibu wa huyu Mungu, hili somo la kwanza, hili somo la Injili, hili somo la Zaburi linatuelekeza kwa hayo. Tufurahie basi kwamba sote tumeitwa na Mungu, na manyonge yetu, na madhaifu yetu, na ubinadamu wetu. Tusiogope, tusijifiche kwa sababu sisi ni wadhambi. Mdhambi ni wewe na mimi mwanangu. Lakini furaha hiyo ya mdhambi ni furaha ya yule anayekutana na Mungu wake. Nikiwa padri mdogo mwaka wa 2000, 2001, niliwaambia siku nyingine nikiwa hapa, nilikuwa nimetumwa parokia mojawapo huko Taita. Nikiwa kule Taita nikaenda kwa misa ya mazishi. Nikiwa pale kwa misa ya mazishi, basi nikaanza kuhubiri. Kwa huko milimani juu huko kahubiri. Unajua pale unahubiri na nguvu bwana. Maanake hapo kuna Wakatoliki, kuna wasio Wakatoliki, watu wamekuja wa community, unahubiri na nguvu. Sasa hapo juu kidogo kulikuwa na mama chizi, lakini chizi fresh. Yaani unajua kama ni chizi fresh ni kwamba network hupotea. Chizi lakini chizi fresh. Sasa nikihubiri nahubiri alafu nafika pale unaweka pause uone kama injili imeenda. Sasa yule mama alikuwa na kisufuria kibovu na chuma. Anagonga, waambie pastor, waambie.
Sasa akaanza kutaja, waambie pasta, waambie pasta, waambie wengine hapo ni wakora, pasta waambie wengine ni wezi wa mifugo, waambie wengine ni wachawi, waambie, waambie pasta, waambie. Nikasema huyu pasta chizi si anahubiri zaidi kunishinda. Lakini shida yangu haikuwa kwamba ni hiyo kwamba anahubiri zaidi kunishinda. Shida yangu ni kwamba manake mimi nilikuwa nimekaa kwa hiyo community, akihubiri vile ambavyo alikuwa anahubiri na anaongea mambo ya kweli, nilikuwa na wasiwasi kwamba baada ya kuhubiri huko sadaka itapungua mwanangu. Sasa baada ya kusema hivyo nikasema acha niwatetee. Niambia, haya Pastor Chizi nimesikia, Pastor Chizi nimesikia, nitawaambia si unyamaze. Akanigeukia, hata wewe Pastor ya mwenyewe mambo yako tunayajua. Hata wewe Pastor ya mwenyewe mambo yako tunayajua, gari yako tunajua ni, akaitaja namba. Tunajua gari yako ni namba fulani. Jioni jioni huwa tunajua inapakiwa wapi. Unataka niwaambie hao kama. Lakini niliporudi nyumbani baada ya kukaa na kutafakari jioni, nikaona ala, mimi nilienda kuhubiria watu wazima, lakini Mungu amemtumia chizi kunihubiria. Sasa nikagundua mimi na wale niliowahubiria kwamba sote ni wadhambi, na ndio sababu na nyinyi pia namsalimu wadhambi wenzangu, hamjambo? Mnajibu kwa digital, hatujambo mudhambi mwenzetu. Wadhambi wenzangu hamjambo? Unaona hawa sitafungisha hiyo ndoa nyinyi. Mnajua wamesemaje? Hatujambo mdhambi wewe. Wapendwa, tusiogope na manyonge yetu na madhaifu yetu na mapungufu yetu, kwamba iwe hicho ni kizuizi cha kutomtafuta Mungu wetu. Tubaki na hamu ya yule mwanasheria, nifanye nini? Nifanye nini ili ni urithi ufalme wa Mungu? Hilo liwe ni swali letu. Hilo liwe ni swala letu, kwamba leo hii adhimisho hili la familia yetu kama wanaparokia wa Mtakatifu Patrice na wageni wetu litusaidie kuingia kwa undani wa tafakari hiyo, kwamba iwe ni nafasi ya kipekee sana kutafuta uwepo wa Mungu wetu katika maisha yetu. Nimalizie, wapendwa wake Mwenyezi Mungu, kwa kuwapongeza maharusi kwa maamuzi hayo ambayo mmefanya na kwa mwelekeo wa kanisa na parokia yenu. Nipongeze mapadri wenu, nipongeze makatekista wenu, nipongeze viongozi wenu kwa nafasi hiyo ambayo mmeshirikiana nayo. Kanisa Katoliki kwa undani wake, ukamilifu wake ni mapokezi ya sakramenti. Sakramenti kwetu sisi zipo kwa undani wa hitaji bora la Mkristo Mkatoliki. Kwenu nyinyi ambao leo hii munaenda kuadhimisha sakramenti hii ya ndoa, sakramenti hiyo ya ndoa, kwa neema mnazozipokea za hiyo sakramenti, ziwainue, ziwaelekeze, ziwape nafasi ya tamaa ya kumtafuta Mungu wenu. Jamani maharusi, nawatakieni mema. Nawatakieni mema, na kwa sala za adhimisho la sakramenti hiyo mupate nafasi ya kudumu ndani ya hitaji hilo la kumtafuta Mungu wenu. Mujiulize kila wakati kama huyu wakili alivyosema, nifanye nini? Hilo liwe ni hitaji lenu. Kwao wale watakaopata nafasi tena, ya kupokea sakramenti. Mheshimiwa wetu Gertrude na wengine tuwapongeze pia. Uamuzi huo wa kujiweka wazi kwamba na mimi nipatikane kwa wale ambao watapokea sakramenti tena ni uamuzi unaohitaji ujasiri. Manake kwa mara nyingi tunakaa kando kando, at the periphery. Ikiwa hayakuenda huko nyuma tunajiachilia, lakini uamuzi huo wa kupokea Ekaristia tena niwapongeze. Iwe ni nafasi kwenu ya kuweza kukutana tena na uwepo huu wa Kristo ndani ya Ekaristia Takatifu. Mpokeeni Kristo ndani ya maandalizi mema, ndani ya matayarisho mazuri, ndani ya matumaini mlio nayo. Manake sakramenti ya Ekaristia tunasema is the august sacrament, the central sacrament. Sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye kweli chini ya maumbo mkate na divai. Nyote mtakaofunguliwa kupokea leo, na watakieni mema. Kwa wanakipaimara, nimalize na hao, naomba msimame. Wapendwa wanakipaimara, watoto wetu, wazazi wetu, wasimamizi, ni furaha yetu kubwa sana leo hii kujiunga nanyi kwa utaratibu wa mapokezi ya sakramenti hii ya kipaimara. Niwaulize wanangu katika imani, sakramenti ya kipaimara ndiyo nini? Mbone mnajibu kama kwamba mko kwa disco matanga? Jibuni na nguvu bwana, eh? Sakramenti ya kipaimara ndiyo nini? Mbona mnaenda kama kwamba ni SG? Kwa pamoja. Sakramenti ya kipaimara ndiyo nini? Roho Mtakatifu ndiye nani? Ati Roho Mtakatifu ni Mungu ndiye aliyebaki kibarani? Hebu ongeeni nisikie vizuri bwana. Mapaji saba ya Roho Mtakatifu ni yapi? Matunda 9 ya Roho Mtakatifu ni yapi? Sijamalizana na nyinyi. Askofu akimpa mtu kipaimara anampiga kakofi kadogo. Hiyo ina maana gani? Afadhali mjieleze, manake bila hivyo nitawachapa kweli kweli. Haya, ketini tuwapigie makofi, eh? Asante. Kwao hawa wanaopokea sakramenti ya kipaimara leo, ni yaseme machache kwamba mnaonja kwa undani ukarimu huo wa Mungu ndani ya mapokezi ya neema ya sakramenti hii. Na kama mlivyosema, sakramenti tunaofahamu ni ishara ya neema iliyofanyizwa na Yesu Kristo ili ilete neema au izidishe neema mioyoni mwetu. Wapendwa, neema tunayopokea katika adhimisho la kila sakramenti sio kwa ajili ya mastahili yetu. Neema ni kwa ajili ya maisha ya heri, maisha ya utakatifu, maisha ya utauwa tunayopaswa kuishi. Mnapopokea sakramenti hiyo ya kipaimara, kumbukeni maneno haya kwamba ni mwaliko maalum sana wa kwamba muweze kuwa wenye kupokea neema ambao ni kwa ajili ya maisha ya heri, kwa ajili ya maisha utakatifu na utauwa tunaopaswa kuishi. Wapendwa, neema ni kwa ajili ya maisha yetu ya wokovu. Hivyo basi leo tunapotafakari kuhusu sakramenti ya kipaimara, ni nguzo muhimu katika maisha ya Mkatoliki na imo ndani ya sakramenti za kwanza za kanisa katika kundi la sakramenti za mwingizo, the sacraments of Christian initiation. Tunazijua sakramenti hizi: ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Na mafundisho ya kanisa, the Catechism of the Catholic Church number 1285 inasema hivi: pamoja na ubatizo na Ekaristia, sakramenti ya kipaimara hufanya sakramenti za kuingizwa katika Ukristo ambazo umoja wao lazima uhifadhiwe. Anayepokea kipaimara kulingana na mafundisho ya kanisa ni mtu mzima. Anayepokea kipaimara kulingana na mafundisho ya kanisa ni yule ambaye anapata nafasi ya kuwa askari wa Yesu Kristo. Wapendwa, kipaimara basi imo katika mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu, in the plan of salvation, kulingana na katekisimu ya kanisa letu Katoliki namba 1286. Haya ya kipaimara ni muhimu. Haya ya kipaimara yana thamani. Haya ya kipaimara yana uzito. Ndio sababu sote tuko hapa tushuhudie hayo. Sote tuko hapa tushuhudie hayo ya kipaimara. Wapendwa, haya ya kipaimara tunaona Mungu huwafikia wanawe katika maadhimisho ya sakramenti ya kipaimara kwa kuwajalia Roho Mtakatifu na mapaji yake. Na ndio sababu ingekuwa ni misa ya kipaimara peke yake tungesikia sala hii: E Mungu Mwenyezi, Baba wa Yesu Kristo, ndiye uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa ushauri na nguvu, roho wa elimu na ibada. Uwajaze roho wa uchaji wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hiyo sala ni muhimu sana. Kumbe leo nyinyi wana kipaimara mulio hapa munazama kwa undani wa kuitwa wana wa Mungu. Mtakatifu Paulo anaeleza hivyo kwamba wale ambao those who are empowered by the Holy Spirit wana nafasi ya kumuita Mungu Abba, yani Baba. Romans chapter 8 verses 15. Munazama kwa undani huo. Wapendwa, munaunganika na Kristo kwa undani, munaongezewa mapaji ya Roho Mtakatifu, munakuwa kiungo cha Mungu na kanisa, munakuwa na ujasiri. Niwaalikeni nyinyi mtakaopata kipaimara kutoka leo, musiwe Wakatoliki waoga, musiwe Wakatoliki wa kubahatisha, musiwe Wakatoliki wa kulegalega, musiwe Wakatoliki wa kuotea. Manake sakramenti hii haina nafasi kwa mtu wa namna hiyo.
Ni Wakatoliki walio na ujasiri, ni Wakatoliki walioiva, ni Wakatoliki walio na misimamo. Ukipata mwenye kukuhubiria huko nje na akwambie kwamba mnajua na Ukatoliki wenu utaenda kuchomeka huko mbele, mwambie nikianza kuchomeka ongeza kuni. Mnapopokea sakramenti hii ya kipaimara, piganieni imani yenu. Piganieni imani yenu ya Ukatoliki, hasa wakati huu ambapo upinzani umekuwa mkubwa kuhusu kanisa Katoliki. Nyinyi ni maaskari wa Yesu Kristo wa kusimama na Ukatoliki huo, wa kueleza Ukatoliki huo, wa kueneza Ukatoliki huo, wa kushuhudia Ukatoliki huo. Nyinyi mnaopokea kipaimara leo, fahamuni huu Ukatoliki kwa undani. Nikiwa mseminari miaka ya 90 mwanzo mwanzo, nilipelekwa parokia fulani kama Yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupigana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo. Sasa sote tusimame. Hata na sisi tuliopata kipaimara zamani tutarudia ahadi yetu, ahadi zetu za ubatizo. Na jibu is personalized. Hatusemi tunataka nini. Kwa hivyo jibu linakuwa ni wewe mwenyewe unajifunga. Unamkataa, ninamkataa, unataka, nataka. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote.
Ninamkataa.
Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi muumba mbingu na dunia.
Ninasadiki.
Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba.
Ninasadiki.
Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste.
Ninasadiki.
Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele.
Ninasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tuitikie amina.
Amina.
Sasa inafika ishara ya kwanza, itakuwa ni ya kuwekea mkono baada ya sala, wengine wataketi, alafu kwa wale wa kipaimara kwa taratibu zile za parokia wamepanga, mimi na Father tutawekea mikono kwa wale wa kipaimara. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanaye hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Sasa nitaomba pia na mapadri walioko wasimame, tuonyeshe mikono wale wa kipaimara. Kanuni inasema hivyo.